Tumetoa elimu kuhusu mwendo wa kilomita 30 sehemu zenye mikusanyiko ya watu kama vile mashule, masoko na sehemu nyingine mitaani, hospitalini. Kwa kuwa tunaomba Tanzania wengine wanaotusikiliza na kutuangalia waweze kuzingatia hii elimu tulioitoa hapa.
Ningeshauri pia kwenye zebra cross zetu kwamba waeke taa ambazo refu ambazo zitasaidia kwa anayekuja nyuma aweze kujua kwamba kuna kitu gani kinachoendelea sana.
Na mimi nashukuru kwa sababu elimu niliyoipata nitaenda kuifanyia kazi kwa wenzangu, bodaboda wenzangu, nitaelekeza jinsi ya kutembea barabarani kutokana na wanafunzi wengi wanapenda wapate elimu. Kwa hiyo mimi nitahitaji kuelekeza wenzangu jinsi ilivyo yani. Umeona? Sababu najua ajali nyingi zinatokana na watu kuwa na spidi, kukimbia, na ukiwa na mwendo kasi lazima utapata ajali. Isitoshe kwamba mimi nishapataga ajali.
Madereva wote tunapaswa kuhakikisha eneo lenye mistari ya pundamilia tunasimama na kuweza kuwapisha sasa watoto wetu waweze kuvuka vizuri katika vivuko hivi. Kumekuwa na ajali ambazo zinatokea na inasikitisha kabisa. Ajali inatokea katika eneo ambalo ni kivuko cha watembea kwa miguu, mtoto anagongwa kwenye kivuko kama hicho. Kitendo kama hiki ni makosa kabisa, na madereva wanachukuliwa hatua ikiwepo kuandikiwa faini na hata kuwapeleka mahakamani.
Mara nyingi watu wengi wamekuwa unaendesha gari bila kuzingatia hivyo, na matokeo yake wanaoumia ni wengine. Kuna familia nyingi sana ambazo zimepoteza watu wengi kwa ajili ya kutokuzingatia tu usalama wa barabarani. Kwa hiyo sisi kama Puma Energy Tanzania Limited tunajua kwamba bila kuzingatia vitu kama hivyo, mafanikio yetu hayawezi kuonekana. Kwa hiyo sisi kama wadau wakubwa sana kwenye transport business ama biashara ya usafirishaji, kwa sababu ya mchango wetu mkubwa sana katika uuzaji wa mafuta, tunaungana na United Nations, tunahimiza kwamba ni muhimu sana sana kufuata sheria za usalama wa barabarani.
We join the United Nations this week as we commemorate together World Road Safety Week. As you know, speed kills. So the hashtag this year is that hashtag 30. Hashtag we love 30. 30 kilometers per hour is a safe speed. So it's streets for life. We want to make sure that we all use the road safely. This goes to all of us here, our customers, all the road users. As Puma Energy Tanzania, we pride ourselves in energizing community. Our purpose is to energize communities and drive prosperity and growth with our partners like the United Nations. So yeah, it is a reminder to all road users that this year we love, hashtag love 30.